Nasi tukasema hapana, tumwambie Mwenyezi Mungu shida yetu, tumwambie Allah tuna ya kwetu na yeye atutekelezee. Hababul Qurani, tukaandaa dua maalum itakayofanyika siku ya Alhamis ambayo ni kesho. Tunaposema Alhamis tunazungumzia siku ya kesho ambapo itaendeshwa dua maalum. Dua hii tunaiita dua ya FATUH JASAT, dua ya kwenda kufungua. Dua ya kwenda kufungua nini? Kufungua riziki. Kwa kuwa siku ya Alhamisi tumeitenga ni siku maalum kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu riziki. Riziki gani? Riziki ya mambo mengi. Kuna riziki mtu anahitaji kupata watoto, hiyo ni riziki. Njoo kesho tumlilie Mwenyezi Mungu. Kuna mtu ambaye riziki yeye anahitaji kumwomba Mwenyezi Mungu amfungulie biashara zake haziendi. Maana biashara unakuta anafanya biashara lakini haoni chochote, maana yake riziki imekuwa kwake nzito. Lakini niwakumbushe hapo hapo, kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu atufungulie riziki? Tunamuomba kwa sababu amesema tumuombe yeye. Anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi Mola wao, niwaambie niko karibu, naitika, najibu maombi yale ambayo wanaoniomba. Hivyo basi, lakini nikukumbushe tena msikilizaji wetu, kumbuka Mwenyezi Mungu katika majina yake yale matukufu, katika jina lake ana jina linaitwa Ya Razak. Ya Razak ni mwenye kuruzuku. Maanake yeye Mwenyezi Mungu anamruzuku mtu mtoto wa kike anayemtaka, mtoto wa kiume anayemtaka, anamchanganyia wa kike na wa kiume anayemtaka, anamfanya mtu tasa anayemtaka. Kwa hiyo Allah ndiye anamruzuku mtu watoto. Wewe dada yangu unayeteseka kwa muda mrefu hujapata uzao, tutumie fursa ya siku ya kesho kumwomba Mwenyezi Mungu. Ukiwa katika dua hii na tayari umeshika FATUH JASAT yako, FATUH JASAT ni dawa maalum, na hii dawa wallahi imefanya mambo makubwa, maajabu makubwa sana. Alhamdulillah, mpaka leo bado tunapokea simu za watu wanaendelea kutupigia simu baada ya watu kutumia hii dawa ya FATUH JASAT na kuona mambo makubwa ambayo yamewatokea, mambo makubwa ambayo wameweza kufungukiwa. Lakini nikwambie, siku ya kesho sasa, unachotakiwa wewe ubebe ndimu nne. Tafuta ndimu nne, njoo nazo. Hizi ndimu nne zina faida kubwa katika afya na miili yetu, hasa zinapokutana na hii FATUH JASAT, dawa utakayoipewa. Kwa nini nne? Wiki iliyopita mlibeba mbili. Wiki hii tunasema tunakwenda kukamilisha jambo, kwa sababu ni wiki ya mwisho ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio wiki ya mwisho kwamba hakutokuwa tena na siku ya Alhamisi, la hasha. Nakusudia ni wiki ya mwisho ambayo iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maanake baada ya Alhamisi ya kesho hakutokuwa na Alhamisi nyingine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mwaka mwingine. Sasa inategemea huo mwaka mwingine, hiyo Alhamisi nyingine itakuwa tarehe kama hii, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, yeye ndiyo mjuzi wa kila kitu. Lakini sisi tutatumia kile kilichopo tukifanyie kazi kwa nafasi hiyo. Nikukaribishe tena msikilizaji wetu, kesho sio siku ya kukosa. Inyeshe mvua liwake jua, inyeshe mvua liwake jua. Kesho ni siku muhimu sana. Wewe ambaye unafanya biashara zako, lakini bahati mbaya kila unapofanya biashara huoni faida, huenda ukawa na chuma ulete. Kuna baadhi ya mashaitani kama wale wa majini wanaitwa hur. Jini huyu mara nyingi huwa hutengeneza chuma ulete. Unafanya biashara, hasara kwako si ajabu. Njoo kesho na ndimu nne, alafu baada ya kuwa na ndimu hizi njoo kamate FATUH JASAT. Tumesema dozi yake ni 7. Unaweza ukachukua zaidi ya 7, lakini jitahidi upate dozi yake 7 ili ukaone mambo makubwa Mwenyezi Mungu atakwenda kukufungulia. Kuna watu ambao wamekuwa sasa hawa ndege kunguru vichwani mwao wamekuwa ndio sehemu ya kutua kama miti. Yaani kunguru anageuza kichwa cha mtu ndio mti wa kutua kila siku. Matokeo yake anajikuta kila anachokifanya kwake akikai, akiwa na appointment na mtu hazitimii. Yaani ukiwa na nuksi za ajabu, wewe hata ukiwa na appointment na rais wa nchi, appointment yenyewe itakufa na yako hayawi. Wewe utakuwa kila siku mtu wa pale, kwa sababu wewe hata ukipeleka dokumenti zako sehemu fulani, zako zitakuwa za mwisho, mambo yako yanakuwa yasimami.
Na haya manuksi yanakuja kwa sababu zifuatazo. Kuna nuksi zinazotokana na uchawi, yaani kuna mtu amekaa akatengeneza jambo lake akakusukumia wewe ili mambo yako yaharibike. Kuna nuksi zinakuwa umezipata kupitia mashaitani, na mara nyingi nuksi hizi zinaweza zikawa zimetegwa njia panda, yaani una katika kutembea katika manjiani humu ndio unapovaa ile nuksi inakuvaa kama kivuli. Hii nuksi ikikuvaa kama kivuli, ndio unatengeneza vitu tunaita al-ankisi. Maana yake kila utakachokifanya wewe hakiwi. Maana yake ni nini? Wewe itafikia wakati ikiwa unafanya biashara utakuwa faida huioni, yaani kila ukishika ile pesa, kwanza kuipata kwake ile pesa itakuwa kwako ni tabu sana, yaani kupata ile itakuwa unang'ang'ana sana, yaani unaweza ukajikuta umefanya kitu yani kwa muda mrefu au umefanya kitu kikubwa sana mpaka unaipata ile pesa kwa jasho iliyokutilika. Alafu angalia maajabu yalipo. Baada ya kupata hii pesa tu, ukishaikamata mkononi ndio inapopigwa simu sasa. Mara utasikia mjomba anaumwa, shangazi mgonjwa, mama kijijini, si baba kijijini, mdogo wako kagongwa na gari, sijui hujarudi nyumbani. Nyumbani utasikia mara unapigiwa simu, mke wako sikafanya hivi, mtoto sikafanya nini, fulani kaharibu nini. Unajikuta una nuksi mpaka unagonga mayai ya watu unamwaga. Yaani wewe nuksi zimekujaa mpaka kuna mtu wallahi alishaikuwa na nuksi katika kutembea akajikuta yani anapita ubavuni mwa gari, gari imepaki gari ya watu, ile saitimira akaivunja. Yaani nuksi zimemjaa mpaka saitimira za watu kwenye magari anavunja yeye. Utafikiri gari kwa gari imepishana, kumbe ni mtu na gari, yeye ndo kavunja saitimira na gari imepaki tu. Yaani nuksi zimemjaa, anatembea mtu na mawazo mpaka anajikuta amemwaga vitu vya watu barabarani kwa sababu za nuksi. Matokeo yake wanaanza kupanga sasa, nitakulipa shilingi ngapi? Kiasi hiki, anatoa pesa. Inafikia wakati unakwenda ofisini, mambo yako hayawi, yani achilia mbali mambo ya ndoa sasa, yani una nuksi za ajabu.